Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa mbele unaonyesha wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa jimu kwenye mazoezi ya hapa na pale, huku akisema siku 15 kwa Simba. Ni siku zipi 15 kwa Simba? Je, mfululizo wa mechi za ratiba ya ligi kuu na kimataifa ama ni kwa namna gani mpaka siku hizi 15 ziwe ngumu kwa Simba, na ni siku za namna gani na ni siku zipi? Lakini pia kumbuka Aprili 27 Stellenbosch wakiwa nyumbani watamkaribisha Simba Sports Club mnyama kutoka Tanzania, na hii itakuwa ni mechi ama dakika 90 za kwenda kuamua ni nani anakwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya mchezo wa hapo awali kufanyika visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo, watu wanasubiri ni kipi ambacho kitajiri Jumapili hii, wanasema hakuna kulala. Lakini pia habari nyingine nasema Yanga yaweka rekodi nyingine, huku habari picha ikimuonyesha Prince Dube, ni rekodi ipi? Nenda kasome. Lakini pia kombe la Muungano kesho Jumamosi, KVZ dhidi ya Young Africans majira ya saa 1:15 usiku. Ikumbukwa leo ni Azam FC atakuwa uwanjani akikipiga pale kwenye kombe la Muungano. Lakini pia habari nyingine nasema kinachomtoa Rashford Man United ni kipi? Nenda kasome kurasa wa 18 gazeti hili. Lakini pia Enrique ashtukia janja ya Arsenal ni ipi? Huyu ni kocha wa PSG na hii ni kuelekea mchezo wao wa UEFA utakaokutanisha PSG dhidi ya Arsenal mnamo Aprili 29, ambapo Arsenal atakuwa nyumbani majira ya saa 4 kamili usiku, na Enrique ameshtukia jambo ni lipi? Nenda kasome. Lakini pia ligi ya mabingwa leo Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns majira ya saa 1 kamili usiku Cairo. Hii ni mechi ya marudiano. Gazeti la Nipashe habari kubwa nasema Fadlu asema tumekuja hapa Sauzi kufuzu fainali, hatujaja kucheka cheka hovyo wala kushangaa shangaa magorofa, hata Dar es Salaam magorofa yapo. Huyo ni kocha Fadlu Davids akiweza kusisitiza. Elie Mpanzu mchezaji hatari kweli kweli kwa klabu ya Simba, atajua kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi katika mchezo wa marudiano kuihakikishia Simba Sports Club kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia habari nyingine nasema Yanga yamgeukia kwa kasi Feitoto. Walisema arudi, wengine wanakuambia atarudi, wengine wanasema harudi na nini, mara wengine wanasema anakwenda Simba. Lakini Young Africans pia ametajwa kugeukia Feitoto akitaka kumrudisha. Hii ni mara baada ya kusemekana kwamba inawezekana Aziz Ki msimu ujao akatimkia Morocco kwenye vilabu vikubwa vikubwa ambavyo vimeanza kugongana hapa Tanzania. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Je, ni sahihi kwa Feitoto kurudi Young Africans ama kwa namna gani? Tuambie wewe kwenye comment. Lakini pia nikimaliza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa anasema Fadlu asema tunaenda kufanya maajabu Afrika Kusini. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club akisema Afrika Kusini tunakwenda kufanya maajabu. Ikumbukwe Fadlu Davids ni raia wa Afrika Kusini na amefundisha vilabu vikubwa pale Afrika Kusini, hivyo anawajua vizuri na anajua namna gani kucheza kwenye hali ya hewa ya Afrika Kusini. Hivyo basi wana Simba wajiandae kwa ushindi mara baada ya kauli hii kutoka kwa kocha Fadlu Davids akiwaahidi ushindi mkubwa kuliko. Lakini pia habari nyingine nasema Msuva kutimka Iraq mwishoni mwa msimu huu. Huyu ni Simon Msuva, winga machachari, winga tishio wa timu ya taifa ya Tanzania, akitajwa kutimka Iraq mwisho wa msimu huu licha ya kufanya vizuri katika timu ambayo amekuwa akiitumikia. Lakini pia habari nyingine nasema Kamwe alipiwa faini na mashabiki. Mashabiki wa Young Africans hawataki shida baada ya mwenyekiti wao wa wasemaji Ali Kamwe kupigwa faini baada ya utovu wa nidhamu, amesema tutailipa, hakuna shaka, wewe endelea kuwasimanga watani mpaka wachoke. Lakini pia habari nyingine nasema Wydad wamtimua Rulani Mokwena. Huyu alikuwa ni kocha wa Mamelodi na baada ya kufanya vizuri na Mamelodi wakamchukua Wydad Casablanca. Sasa wamemtimua ni kwa nini? Nenda kasome. Je, ni mara baada ya timu kutofanya vizuri kama vile ambavyo wanataka? Nenda kasome. Kumbuka Waarabu hawana mchekea, unakuja leo waondoka leo ukifanya masihara. Lakini pia habari nyingine nasema Singida Black Stars atupa nje Muungano kwa penalty 6-5 zikafanya JKU waende hatua ya nusu fainali na Singida kujiandaa na boti ya saa 2 asubuhi kurejea jijini Dar es Salaam waweze kwenda kulima alizeti zao kama kawaida. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Seifu. Instagram napatikana kama IMHasech. Uwe na siku njema, Ijumaa njema, Biriani Day. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.